Maafisa wa serikali ndio chanzo kikubwa cha unyanyasaji wa waandishi wa habari tulio wahoji. Sehemu ya tatu, viwango na maadili. Tukawapa kauli mbalimbali ili tuangalie wao wanaangukia upande upi wa kauli hizo. Kichwa cha habari kubwa ni kwamba waandishi wa habari wanasema wako makini kuhakiki ukweli katika kuripoti kwao, lakini wengi wako tayari kulegeza msimamo pale pale inapowalazimu kufanya hivyo. Wako makini kuhakiki, lakini watalegeza msimamo pale inapowalazimu kufanya hivyo. There's some compromise happening. Yeah? Asilimia 99, 92, tuangalie juu kwenda chini, wanakubaliana na kauli hii: Ninaweka madai kuhusu habari tu iwapo zinaungwa mkono na ushahidi thabiti na vyanzo vya kuaminika. Solid evidence, eh? Ndio wanasema tunaweka kwenye habari, asilimia 92. Lakini huku chini kabisa, mara nyingine ni vizuri kuripoti kwa njia nzuri kuhusu watu wenye nguvu ili kulinda upatikanaji wa habari. Nusu wanasema hapana, sio vizuri kuripoti vizuri ili kulinda upatikanaji wa habari, yani access to your sources. Utamripoti vizuri ili aendelee kukupa taarifa na habari. Nusu wanasema hapana, acha niseme ukweli, sitalinda upatikanaji wa taarifa kwa kufinyanga ndani hii habari zenyewe. Waandishi wa habari wanatambua uwepo wa rushwa ndani ya vyombo vya habari. Tuliwauliza, je, kuna rushwa kwa kiwango gani katika vyombo vya habari vya Tanzania? Sidhani kama tuliwauliza kwenye chombo chako cha habari, hapana. Vyombo vya habari kwa ujumla. Eleza aina ya rushwa na utendaji mbaya. Kwa kiwango kikubwa, mmoja kati ya watatu anasema kiwango cha rushwa kikubwa. Cha kati, average, nusu. Kwa hiyo nusu, yani asilimia 86 wanasema kuna rushwa kwenye tasnia ya habari. Eh? Ni asilimia 14 wanasema kiwango cha chini kidogo tu, lakini walio wengi asilimia 86 wanasema ipo hii shida ya rushwa kwenye vyombo vya habari hapa nchini. Na ni aina gani ya rushwa? Zaidi ya nusu wanasema malipo kwa kuchapisha hadithi au malipo kwa kutofichua hadithi. Kwa unalipwa kuandika alafu au unalipwa kwa kutokuandika. Yeah. Hiyo ndio aina kuu ya rushwa kwenye vyombo vya habari Tanzania. Alafu asilimia 16, na hii tusipuuzie kabisa, unyanyasaji wa kijinsia kwa wanahabari wanawake. Karibu wawili kati ya 10 wanapitia hiyo kadhia ya rushwa ya ngono. Kwa hiyo hii tatizo nadhani linatambuliwa na waandishi wa habari. Viwango na maadili. Waandishi wa habari wanatambua uwepo wa rushwa ndani ya vyombo vya habari. Ni mara ngapi yafuatayo hutokea Tanzania? Tuangalie hapo juu. Waandishi na wanahabari wanaweza kukubali pesa kutoka kwa watu au taasisi wanazohudumia. Asilimia 72 na 23, hao ni 95, wanasema inatokea mara kadhaa au mara zote.